Hii dunia ilianza kwa kutengenezewa mazingira.
Kwa hiyo swala la maliasili na utalii kwa maana ya misitu limebeba uso wa dunia.
Misitu ndio ambayo kwa kiwango kikubwa inanyonya hewa ya kaboni dioxide ambayo ndio inaongeza joto duniani. Kwa hiyo uwepo wa misitu ni pia ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza athari za kupanda au kushuka kwa joto katika dunia.
Nchi yetu ni tajiri sana, lakini tusipokuwa makini huu utajiri tunaupoteza kwa sababu ya mazingira mabaya. Changamoto yetu kubwa ni uwepo wa gesi joto duniani.
Sisi tumekuwa ni wadau wa mbele kiasi kwamba tunahamasisha matumizi ya nishati ili tuweze kuokoa misitu yetu. Takriban hekta 469.1 zinaharibiwa kila mwaka na asilimia kubwa ni nishati.
Tunaendelea kuhamasisha jamii kubwa ya Watanzania namna ya kupanda miti, namna ya kutunza misitu iliyopo.
Kupanda miti ni jambo moja, lakini kuifanya ikue mpaka ifikie mti mzima ni jambo jingine, ambao hayo yote sisi kama TFS pekee yetu hatuwezi. Tunahitaji nguvu ya wadau ambao wapo committed kwenye eneo hilo.
Mimi mti nipo hapa kukueleza namna gani mimi ni muhimu sana katika maisha yako. Ukinitunza mimi utafaidika na vitu vifuatavyo. Bila sisi misitu hakuna nyuki. Bila sisi misitu hakuna mvua. Bila sisi misitu wanyama watatoweka. Bila sisi misitu hakuna utalii ikolojia.
Kisha hifadhi, tunawakaribisha Watanzania waje kufaidi utalii ikolojia.
TFS Explore Life in Nature.
Ili kuongeza thamani ya utalii au kiasi ambacho mtalii amelipia, ni vizuri sasa kupanua wigo au diversity ya mazao ya utalii.
Msimu huu wa maonyesho ya Sabasaba ya kimataifa 49 tumewaandalia vifurushi vya bei nafuu kwa ajili ya kwenda kutembelea hifadhi zetu zilizo karibu na uwanja huu wa Sabasaba.
Tanzania Smile Safari kwa kushirikiana na TFS tumewaandalia Watanzania special offer za kwenda kutembelea hifadhi ya misitu ya Pugu,
Mji mkongwe wa Bagamoyo,
pia hifadhi ya mazingira ya Vikindu.
Tushukuru wenzetu wa TFS wameendelea kuongeza aina hii ya mazao.
Karibu sana kwenye banda la TFS tukuhudumie.
Ni wewe tu kuenjoy nature. Karibu tuweze kushuhudia utamu na mazao mbalimbali ya utalii ambayo kwa kweli yako katika kiwango cha kimataifa. Karibu TFS, karibu Maliasili, utalii ni wetu sote.
Kama nchi tunahusika katika kushiriki juhudi za kimataifa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mwaka huu ambao tunaanza mwaka wa kwanza mazingira ndani ya Sabasaba, tuna kauli mbiu ambayo inasema matumizi ya nishati safi ya kupikia na uhifadhi wa mazingira kwa ustawi bora wa Tanzania.
Ukiongelea nishati safi unaongelea gesi, lakini pia tuna nishati ya umeme. Siku hizi tumepewa majiko ya induction, lakini pia tumepewa majiko ambayo unaweza ukatumia umeme kidogo. Lakini pia tuna briquettes ambazo wadau mbalimbali wanatengeneza, lakini sisi pia kama TFS tunatengeneza hiyo briquettes katika mkoa wa Shinyanga, katika kanda yetu ya Ziwa. Kwa mkakati huu wa nishati safi ambayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, anahamasisha nishati safi, tufurahie kwa pamoja, huku tukihifadhi misitu tuliyo nayo, tukipanda miti katika maeneo ambayo yameathirika, lakini pia tukitumia nishati safi ili ile miti ambayo tunayo iweze kuendelea kulinda uoto wetu kwa kizazi cha sasa na cha baadaye.
Tumejipanga kuhakikisha zoezi hili linakuwa endelevu, linakuwa na ufanisi.
Na tunaomba tarehe 6 Julai iwe si maonyesho ya Sabasaba na mazingira.